Kwa majina naitwa Reverend Patricia Benson kutoka kanisa la Chosen Generation Church, na pia mimi ndiye mwanzilishi wa shirika linaitwa Better You Foundation. Siku ya leo tuko hapa kanisa la Chosen Generation Church Barnabas, ambapo tumeweza kuleta watu wote ambao wanaishi Nakuru na within the environs za Nakuru, na tumeleta matibabu ya bure. Na kwa hivyo leo tuko hapa kanisa la Chosen Generation Church tukiwa tumepartner na hospitali inaitwa Bloom Hospital, na tunafanya matibabu ya bure kwa watu wote ambao wako na shida za mwili, wako na challenges za kiafya, wanatibiwa for free leo na madaktari wetu ambao tuko nao leo, tukipima watu pressure, watu wanafanyiwa free hypertension check, free diabetes check, tunapima watu for prostate cancer screening. Tuko na madaktari wa ENT ambao wanaangalia watu mapua, masikio, wenye wako na shida za mwili wanaangaliwa, na pia tuko na madaktari wa macho, na leo tuko na hata I mean glasses, tunapea watu miwani na hatuwalipishi. Hizo zote tunawafanyia for free kwa sababu tumeweza kupartner na even other organizations, and that is why we are able to give anyone that has an eye problem. Kila mtu ako na shida ya macho tunapeana miwani for free, na tuko na madaktari wazuri ambao wanapima watu na wakiona unahitaji miwani wanawapatia. Na pia zaidi ya hiyo tuko na madaktari ambao wanaangalia watu shida za mwili. Kama uko na shida gynecological problems, orthopedic problems, mashida zote za mifupa, watu wote wanapimwa vitu hizo zote leo for free. Na kwa hivyo ndio maana leo kumejaa watu wengi ambao walikuja kwa sababu walijua ya kwamba tuko hapa siku ya leo. Na kwa hivyo kama uko nyumbani na hujaweza kufika, ningetaka niweze kuwakaribisha hapa Chosen Generation Church Barnabas. Tuko on your way to Whiz Kids School ama Better You School. Hapo ndio tuko saa hizi na tunaendelea hadi kitu saa 10. Na kwa hivyo kama uko nyumbani umekaribishwa uweze kuja, na itakuwa baraka. Kile unaweza uliza kwa nini tumeleta matibabu haya ya bure, ni kwa sababu kama mimi mwanzilishi wa shirika la Better You Foundation, I'm a nurse by profession na nimefanya kazi hospitali nyingi Kenya, nimefanya kazi Kenyatta, nimefanya kazi Kiambu Hospital, nimefanya Mbagathi, hospitali nyingi sana. Na nimekuja kujua na najua kwamba matibabu si rahisi. Saa hii hata ukiambiwa ya kwamba ununue dawa, saa zingine watu wengine hawako in a position to hata kununua dawa ama kwenda kulipa consultation fee ya madaktari. Na kwa sababu tulianza hii shirika tukiwa na burden ya community, tukiamini ya kwamba a healthy you, a better you is a healthy you. Mtu ambaye ni ako sawa ni mtu ako na afya. Na ndiposa Better You Foundation is here to offer those services for the residents of Nakuru County for free. Na kwa hivyo tunawakaribisha sana muweze kuja kutibiwa. Na kitu kizuri pia ni ya kwamba tuko na madawa nyingi za kutosha. Tunapatia watu madawa. Daktari akiona unahitaji dawa, unaandikiwa dawa na hautaenda chemist kununua, hautaenda kununua chemist huko nje, utapewa hizo madawa zote hapa leo. Na kwa hivyo tuko na hizo services zote for free, and so we just want to welcome you because Better You Foundation is here to support you and to make sure that you are better than the way you are today in Jesus' name. God bless you so much, and I welcome everyone. See you soon. The medical camp is only for today, na itakuwa hapa, tumekuwa hapa kutoka saa 3 na tutamaliza hadi watu waishe kitu saa 10 ama saa 11. Na kwa hivyo watu wanaweza endelea kuja. Wenye watamiss leo tuko na medical camp ingine, lakini hiyo ingine iko Naivasha tarehe 6 mwezi wa 3, na itakuwa mahali panaitwa Malewa West, hapo kwa Chief Camp Malewa West. Tutakuwa hapo tarehe 6, lakini hiyo ingine itakuwa ya watu ambao wanaishi na ulemavu. Better You Foundation inajulikana ya kwamba huwa inafikia watu wengi ambao wanaishi na ulemavu, lakini leo haikuwa ya watu ambao wanaishi na ulemavu peke yao, imekuwa ya watu wote. It was open to the public. But the one we have on 6th of March, it will be for people living with disability together with their families. They are most, most welcome. They are most welcome. Closing time ya leo tutamaliza kitu saa 10, saa 11. Na kwa hivyo wale ambao hawajaweza kufika wanaweza kuja na bado wataweza kupata msaada. Turnout iko mzuri, more than close to now we have recorded now close to 400 people, na tunashukuru wanaendelea kuongezeka na kuja. Yes. Yes, thank you. Okay. Kila ningetaka niweze kuambia washirika wetu wa Chosen Generation Church, asanteni sana kwa wengine kusupport Better You Foundation Missions, na pia niweze kuambia hata kama mtu anaendaga kanisani na ameokoka na anapenda Mungu, saa zingine mtu huwa anakuwa na struggle za health na, lakini watu hawajui. And so we don't ignore that sometimes you may be unwell, and that is why Better You Foundation, we are here to support you, to walk a journey with you as you are pursuing your recovery Path. Na kwa hivyo tunawakaribisha sana, na thank you so much all the members of Chosen Generation Church. This is a compassionate church, and also we are a church that is very mission oriented, and that is why we are here to bring these services to the community around here, and it is such a blessing. Thank you very much. Thank you.
Kwa majina naitwa Helen Kanyugo. I'm a pharmacist na mimi ni mshiriki wa Chosen Generation Church. Leo tuko mahali hapa kwa sababu tuko na medical camp ambayo ni free. Tumeshirikiana Better You Foundation, ama volunteer, na huwa pia ninasaidia kucoordinate mambo ya Better You Foundation. Mimi nimetoka katika pharmacy town, Nakuru town, inaitwa Pishon Pharmacy. Tunauza dawa za binadamu na huwa tuna support na pia kupartner na Better You Foundation. Leo tuko mahali hapa tukiwa tumepartner pamoja na Bloom Hospital. Tuko na madaktari kutoka pale na sisi pia tuko hapa kupeana matibabu ya bure kwa wakaazi wa hii maeneo ya Barnabas na wengine wametoka mbali. Na tuko na services, tuko na general consultation, kuona tu daktari kwa kawaida. Pia tuko na madaktari wa macho, macho yanaweza kuangaliwa, na wale ambao pengine hatutaweza kuwahudumia kwa camp kwa sababu hatuna vifaa vyote, huwa tunawapeleka pale Bloom Hospital, wanaendelea kupata matibabu. Kisha tuko na daktari wa ENT, watu ambao wako na shida ya mapua, masikio, wanaangaliwa mahali hapa. Na pia kwa wanaume tunaanzia pengine age ya 50 years kwenda juu, tunawapima prostate cancer, kwa sababu wengi wanakuta ya kwamba wanajua hii mambo wakati imesonga sana. Kwa hivyo tunawapima na tunawapima bure, hakuna malipo yoyote. Pia tunapeana services za ushauri, counseling, kwa sababu watu wanasombwa na mambo mengi wakati kama huu. Tuko na psychological counselors, psychospiritual counselors ambao wanazidi kuongea na hawa watu. Sana sana kwa Better You Foundation huwa tunafanya camps za wale ambao wanaishi na ulemavu. Lakini siku ya leo ni siku special sababu tunahudumia kila moja, hata wale sio walemavu. Na watu wote kwa eneo ya Barnabas, Nakuru na zaidi tunawaalika, bado tunaendelea. Hadi saa hii tumeona karibia watu 300 na kitu, na tunazidi kuwaona na kuwahudumia, na wamezidi kusaidika na wanashukuru.